Kamanda, pia tuzungumze nafasi yako katika klabu ya Simba, nafasi nyeti kabisa, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu katika klabu ya Simba hii ambayo haiguswi na mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye yupo juu kwenye kamati yako, lakini kwenye nafasi yako wewe katika klabu ya Simba unajivunia kwa kiwango gani kuhudumu na kufanya kazi hii katika klabu kubwa Tanzania?
Kwanza unapokuwa mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, kwanza wewe mwenyewe lazima uwe mwadilifu wewe mwenyewe, na huwezi ukapata hiyo nafasi kama una sifa za hovyo hovyo. Wewe mwenyewe lazima uwe mfano wa aina ya mtu ambaye unaweza ukawaongoza watu katika kitengo fulani ambacho ndo kama hicho cha nidhamu. Na watu wengine wanafikiri kwamba kamati yangu inashughulikia wachezaji peke yake. Hapana, kamati yangu inashughulikia mtu yoyote ambaye yuko Simba na ambaye ataenda kinyume cha sheria. Labda kuna watu wachache ambao kwa heshima hatuwezi kuwagusa sana, siwezi kuwataja, lakini watu wote ambao wako Simba ile kamati ya nidhamu inawagusa. Sasa na hatutegemei hao wa juu nao wasema labda wenye viti na nani wanao wa misbehave, sio rahisi. Lakini wale wengine wote ile kamati yetu inawagusa. Sasa najivunia kuwa na hiyo nafasi kwa sababu kama unavyofahamu hata kama watoto wako wakiwa wengi kuna wengine wachache itatokea. Sasa ikitokea inatakiwa uwe na busara kubwa sana. Ukiamua kwa hasira ni kama vile mwanao nyumbani kwako. Unajua kuna watoto ukiangalia zamani walikuwa ni watukutu sana, lakini kutokana na malezi ya wazazi na uvumilivu wao na maelekezo, sasa hivi ni viongozi wa juu sana katika serikali au katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo mtoto wako usimkatie tamaa. Kikubwa katika kamati wakati mwingine pia ni ushauri na kutoa miongozo ambayo inalinda maslahi ya timu. Ukitoa maamuzi ambayo ni magumu sana haraka haraka, yani hata sheria huwa haipendi hivyo. Hata sheria, sisi tumesema sheria zile hard and fast rules huwa mara nyingi hazileti matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezaji unamwangalia na wakati mwingine unaangalia kwa nini inatokea hivyo. Ni bora zaidi ukajua kuliko tu kumhukumu kwa sababu amekosea.
Hii pia inaweza tukaiweka kwenye reference ya kesi ya Jonas Mkude. Kulikuwa na mjadala mkubwa wa kinidhamu, lakini kamati ya nidhamu ikakaa kuangalia busara, ikatafsiri vizuri sheria kwa kuangalia maslahi ya klabu na mchezaji mwenyewe. Mwisho wa siku Jonas Mkude amerejea katika kiwango bora, hivi sasa ni mchezaji tegemezi katika kikosi cha Pablo.
Sasa fikiria kama mimi na kamati yangu tungeamua kwa mfano afukuzwe timu. Madaraka tuko nayo. Sasa angekuwa wapi? Na huduma kiasi gani ambapo Simba ingekosa? Kwa hiyo wakati mwingine uvumilivu ni jambo kubwa, na wakati mwingine unakaa na mchezaji mnaongea naye kama mwanao. Lakini hiyo nadhani ni mfano mzuri. Kwa hiyo na tunaamini kwamba Mkude sasa ataendelea, atazungumzwa zaidi kwa vitendo vyake vya uwanjani ambavyo wote tunavipenda sasa.
Kwa vitendo vyake. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na namshukuru sana Profesa Janabi. Yule naye ni mshauri mkubwa sana. Ni board member wa Simba. Lakini ni mtu ambaye ana busara sana. Pia ni mshauri mkubwa sana katika kamati yetu. Tunamshukuru sana CEO Barbara.
Gonzalez.
Naye pia ana aina yake, ana sifa zake, mkali lakini pia ana sifa zake za kutoa miongozo na pia kuwa na uvumilivu. Anaweza akapokea ushauri.
Pengine hapa kuna funzo kwa wengine, kwa watawala wengine. Kama kesi ya Jonas Mkude, watu walishaivalia njugu wakaona hili jambo umeona kama linakuwa linasumbua, lakini uongozi wa Simba, kamati ya nidhamu ikakaa chini, mambo yalikuwa vizuri. Ilikuwaje? Mliongea nini na Jonas?
Yani ni ushauri, ni kushauriana na mchezaji, kumpa miongozo, kumkumbusha future yake. Kwa kawaida unajua sisi wa Afrika, mimi nikwambia ukweli, unapoitwa wewe ni Kova, ujue katika familia yako inawezekana wewe ndio wewe tu. Watu wote familia nzima ikitokea tatizo wanakuangalia wewe. Sasa Mkude naye ni mtu ambaye ana familia yake, inawezekana hakuna Mkude mwingine.
Ndio.
Mwenye nafasi kama yeye. Sasa unamkumbusha, je, ukipoteza hiyo nafasi huoni kama ni hasara kwa baba, kwa mama, kwa familia na watoto wako? Sio? Kwa hiyo nafikiri walitusikia na naamini kwamba mambo yake ni mazuri na hatutegemei tena mambo mengine. Kwa hiyo ni fundisho hilo. Ingawa hatusemi kwamba kila mchezaji akifanya hivyo itakuwa atajua tu kwamba hamna lolote. Hapana. Tunatoa adhabu wakati mwingine. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kuwa katika kamati ya nidhamu ni changamoto na kusema kweli, lakini jambo ambalo nashukuru sasa hivi, kwa mfano katika swala la wachezaji, utaona wana nidhamu sana ndani ya uwanja na nje. Uliona hata juzi, sidhani sijui kama kulikuwa na kadi gani zilitolewa kwa wachezaji wa Simba katika mpira wa jana pale Zambia. Utaona hawakuresist, hakuna kitu cha aibu ambacho kilijitokeza. Kwa hiyo hizo ni dalili nzuri kwamba nidhamu ipo katika klabu ya Simba, viongozi wenyewe wako vizuri, hakuna ugomvi, hakuna ukorofi.
KamandaKova umekuwa kiongozi mkubwa sana, lakini viongozi wanapomaliza muda wao, kwanza viongozi wanapokuwa katika madaraka huwa na watu wengi ambao wanawazunguka, marafiki watakuja wapya, ndugu wengine wanakuwa na karibu sana na kiongozi. Lakini mara baada ya kumaliza madaraka haya au kuondoka katika kile cheo, mambo huwa yanabadilika. Una kipi cha kuzungumza na viongozi ambao wapo madarakani hivi sasa katika sehemu yoyote ile?
Kwa mfano mimi nijichukulie mimi mwenyewe, mimi nimeingia katika uongozi muda mrefu sana. Nimefanya kazi jeshi la polisi zaidi ya miaka 40. Katika miaka hiyo 40 nilikuwa askari wa kawaida kwa muda wa miaka 4 tu. Basi baada ya hapo nikapata cheo cha inspector. Ukishakuwa inspector una nyota moja hapa, wewe unapigwa saluti.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kuwa mkuu wa kituo, mkuu wa upelelezi na nini. Kwa hiyo nimeishi kwa muda mrefu sana nikiwa katika uongozi mpaka mwaka 2015 nilipostaafu nikiwa kamishna wa polisi. Yaani hapo ni afande tu.
Pande.
Kila wakati nilikuwa napanda haraka haraka mpaka nikafikia nafasi hiyo. Kwanza hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa maana hiyo sasa ni kwamba unajua kabisa kwamba unapata marafiki wengi. Kila mtu angependa awe rafiki na wewe kwa sababu mbalimbali. Sasa mimi mpaka sasa hivi, kwanza watu wasije kanielewa vibaya, sio kama sina marafiki, na marafiki wengi kupindukia. Simu yangu iko busy kama vile wakati nikiwa kule kazini. Marafiki ambao nawazungumzia wana tofauti ni wale ambao ni marafiki wa kiti.
Marafiki wa kiti, kile kiti cheo kile.
Yaani kile kiti chako wewe, wao ndio wanakitafuta, kwamba akiwa rafiki pale kuna mambo fulani fulani ambayo yeye yanamsaidia. Sasa wale kwanza sio wengi sana, ni wachache. Wale wapo, na kwa sababu kiti kipo kule kanda maalum, bado wanaendelea na urafiki wa kile kiti.
Ndio. Aliyekuwepo pale sasa hivi ndio rafiki yao.
Ndio rafiki yake. Kwa hiyo wale mimi nafikiri hawakuwa marafiki wa ukweli. Kwa hiyo hata kama wameondoka, wamekuwa pembeni, wacha waendelee kwa sababu hawakuwa marafiki zetu. Lakini wale marafiki wa kweli bado nao, tunaendelea kuwasiliana. Na wewe fikiria, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya Simba. Sina shida ya marafiki. Watu wote wa Simba tuseme ni marafiki zangu sasa. Ni company tayari. Kuna magrupu mengi ya Simba, mimi nipo pale. Si marafiki wale.
Ndio.
Kwa mtu asije akaelewa kwamba labda sasa hivi nina unyonge baada ya kustaafu, labda sasa sina marafiki, au nikimpigia simu mtu apokei. Wale niliosema hawapokei ni wale marafiki wa viti.
Ndio.
Isipokuwa utawajua sasa unapojaribu kufanya naye mawasiliano kwa jambo moja au lingine. Sasa unakuta kwamba anafikiri labda unataka kumbomu.
Umpige kizinga.
Wala mimi sina nauli. Mimi kwanza sina hali hiyo ya kuomba. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo Mungu amenisaidia. Baada ya kuacha kazi ya jeshi la polisi nikishajiandaa na kampuni ya security.
Yeah, security.
Kampuni binafsi ya ulinzi inaitwa Corps Security. Nimeajiri, na ilikuwa ni dhamira yangu, nimeajiri zaidi ya vijana 300
Ndio.
nchi nzima wanafanya kazi. Kwa maana hiyo ukishaajiri watu wengi, ukiwa na watu 300, manake ukifanya mara 5 kwa average ya familia, Karibu watu 150 au zaidi wana, yaani 1500 wananufaika na ajira hiyo. Watoto na nani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dhamira yangu kwamba nikitoka nisiende tu kulala nyumbani.
Lazima uguse familia.
Lazima niguse familia, niguse watu, niwasaidie. Pia na taasisi yangu inaitwa Suko Skopa Foundation. Inashughulika na maafa na majanga. Sasa hii taasisi inayoshughulika na maafa, pia nako pia kuna watu ambao tunawasaidia. Tunasaidiana na kampuni mbalimbali, tunapata tuseme ufadhili Vodacom, Vodacom Foundation na taasisi zingine zingine, mabenki. Tunaenda kutoa mafunzo mbalimbali kwa vijana. Kwa mfano kule Ukerewe tuna mradi maalum kabisa wa kusaidia watu, vijana, wanafunzi ili wasipate madhara, kwa sababu kule Ukerewe kuna visiwa vingi sana. Sasa kuna boti zile mara nyingi huwa zinapinduka. Sasa sisi tumewapelekea ma life jacket wanafunzi wote, karibu wote. Wa private na secondary. Kwa hiyo hata kama ikitokea ajali hawadhuriki, yani wanajua kwa namna ya kuzitumia.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchango mwingine katika jamii baada ya kustaafu.
Katika jamii. Ndio. Tuzungumze pia kuhusiana na klabu yetu hii ya Simba. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, mchezaji Bernard Morrison ni kipenzi cha wana Simba, kipenzi cha wana michezo wengi hapa Tanzania. Wengi wanasema wanamchukulia Bernard Morrison akiwa nje ya uwanja kama ana vituko vituko fulani hivi, msumbufu msumbufu. Ndani ya uwanja vitendo vyake huwa vinaongea zaidi. Bernard Morrison ni mchezaji wa aina gani chini ya kamati yako ya nidhamu?
Mimi hajaletwa kwangu.
Hajawahi kuletwa?
Bado. Kwa sababu hajafanya kosa ambalo limevuka mipaka. Mimi namuona tu kama ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Na nadhani mechi ile ya tarehe ngapi ile ya mara ya mwisho walipocheza uwanja wa Taifa, yani ile kipaji chake ndio kilionekana.
Inaonekana.
Na kipaji cha mchezaji ni kiwa kinakuwa, ukisikia Messi au Ronaldo, ni pale ambapo ushindi lazima upatikane, lakini kunakuwa na mazingira magumu.
Ndio.
Sasa anajitokeza kwa uwezo wake binafsi, kwa kipaji chake, analeta tofauti katika ule mchezo. Sasa huyo ndio Bernard Morrison. Unaona eh? Mimi ninavyomuelewa hivyo. Ile mambo yake ya vituko vya kule nje ninavyoona mimi ni hobi yake.
Ndio.
Yaani ni vitu ambavyo yeye ndio vinamfurahisha. Au sio bwana? Yaani raha yake ndio hiyo. Lakini mradi hampigi mtu, hatupati malalamiko kwenda polisi au katika kamati. Sioni kama ana tatizo. Na mimi nafikiri ni kijana ambaye anahitaji tu malezi mazuri kwa makocha. Katika Simba ni mchezaji wa kutegemewa sana. Na hata mechi ya jana hii ya tarehe 5 kule Zambia, uliona mfumo ambao ulitumika wa mechi ile ya hapa Dar es Salaam na kule Lusaka ulikuwa ni mfumo tofauti. Na ungetegemea kwamba kwa jinsi alivyofanya katika mechi ya kwanza kule, lazima walikuwa wamemwekea mizengo mikubwa uwanjani, walimkariri.
Ndio. Walimkariri, sikafanya vizuri.
Kwa hiyo asingeweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kizuri ni kwamba ametoka salama, kwa sababu angelazimisha angeweza hata kuumia, unaona eh?
Ndio.
Au angepigwa red card. Kwa hiyo na yeye alikuwa mjanja, akaona hali ya leo sio ile ya siku ya mwanzo. Kwa hiyo na kocha naye akamtoa, baadaye akamweka nani? Akamweka mtu mwingine, Kapombe.
Kapombe ya
Na hata Kapombe mimi nifurahi kitu kimoja kwa kocha. Huku kulikuwa na mchezaji namba 2. Yule kijana.
Israeli Patrick Mwenda.
Lakini kocha alitumia akili nyingi, akamweka nani? Kapombe kule namba 7.
Pombe.
Kapombe anaweza kucheza namba 7. Anaweza kupiga cross. Unaona? Ambayo ilikuwa ni muhimu wakati ule kwa sababu wale wa Zambia walikuwa wanakuja kama mvua. Ilikuwa inabidi kule mbele nako tupate
Mtu ambaye anaweza kukabakaba kidogo.
anaweza kukaba na akamweka na Mzamiru naye akakaba, akamuingiza Onyango. Yule kocha ana akili nyingi sana. Na mpira watu wengine wanafikiri kwamba haukuchezwa vizuri. No. Mpira ule ulitakiwa ni wa kuvuka. Unapotaka kuvuka katika mto, huna haja ya kuwa na mbwembwe kwamba tupige pasi 1, 2, 3, 4, watu wafurahie jukwaa. Unatumia mbinu za kila aina ili uweze kufanya nini? Kuvuka. Of course kocha ana kazi kubwa pia marekebisho, kwa sababu huko tunakokwenda sana kugumu zaidi. Kuna timu kama Mazembe huko, kuna nani? Kuna ni muda mfupi.
Ili sasa Simba hata wakicheza nje au ndani wacheze kwa utulivu, warudi ile system yetu ya zamani ya kucheza kwa utulivu zaidi. Na timu huwa inapitia katika mazingira tofauti kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri bado sasa hivi timu ya Simba ni nzuri, ina wachezaji wazuri, na hata hiyo Januari kama kuna kurekebisha unaweza kukuta labda tukachukua beki moja, mtu wa katikati mmoja, mwingine na forward moja, inatosha. Yani timu itakuwa iko vizuri.
Disemba 11 mnakutana na watani Young Africans ambao wanaongoza ligi kuu ya NBC hivi sasa. Unavyoona performance ya timu ya Simba na performance ya timu ya Yanga, tutegemee kuwa na dabi bora kabisa ya ndani ya uwanja?
Uzuri wa dabi, mechi kama ya Simba na Yanga au Yanga na Simba, lazima tukubali huwa haitabiriki. Lazima tukubali. Inategemea siku hiyo nini kimeanza. Mtu anaweza kapigwa bao moja, hata kama ni timu nzuri. Wakati mwingine Simba anafungwa akiwa katika ubora wake. Unaona eh? Au hivi wanavyomuona Simba labda ana kama kuna aina fulani ya tofauti labda katika pattern yake kuna kasoro, ujue sasa ndio anaweza kumfunga mtu sasa. Kwa hiyo mambo ya dabi hayatabiriki, na ndio maana inaitwa dabi, kwa sababu hata mfumo wa mechi yenyewe unakuwa tofauti, wachezaji wanakuwa katika hali ambayo ni tofauti. Ule upaniaji unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko wa kawaida. Na mechi yenyewe inakuwa ina pressure kubwa, unaona. Kwa hiyo mechi kama zile sisi tunaamini Simba watashinda kwa sababu tunaipenda Simba. Lakini jambo lingine lolote linaweza likatokea. Wala Yanga nao wasifikiri kwamba watashinda tu. Hiyo bwana, tusidanganyane. Inategemea siku hiyo nini kitatokea. Anaweza kumpiga mtu shuti kutoka mbali, goli. Hilo hilo ndio likakaa hapo hapo. Unaona? Lakini maandalizi kwa Simba yapo makubwa sana. Na imani yetu kubwa ni kwamba tutashinda. Maana huwezi kwenda uwanjani unasema basi, unasema kwamba yani lazima uonyeshe kwamba uko determined, yani una lengo. Lengo la Simba ni kushinda hiyo mechi ya tarehe 11. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wa Simba wasio na wasiwasi, watulie. Kocha anajua nini anachokifanya. Kitu kikubwa bwana ilikuwa ni mechi ya Lusaka. Ile ndio ilikuwa mechi kubwa ambayo inatujulisha Afrika nzima, inatujulisha dunia nzima. Kila mtu anajua, hata FIFA wanajua kama Simba kavuka. Unaona eh? Sasa inatuweka Tanzania katika ramani. Unaona eh? Inatuweka Tanzania katika ramani kwamba mpira Tanzania upo. Unajua kufika katika makundi sio jambo dogo. Ndio maana Max zikikubali baada ya kuingia katika makundi unapata timu ngapi? 4. Ni heshima kubwa hiyo, kuonyesha kwamba hapo bwana wanastahili kupata hiyo. Na imani yetu ndio hiyo kwamba pengine kama zile kuna kura, kuna max fulani ambazo huwa zinaangaliwa kwa nchi mbalimbali. Nadhani sisi tutastahili kupata pengine hizo timu 4 ambazo kama mtani naye atakuwa wa pili au timu zingine zote watapata hiyo fursa kama ilivyotokea hivi juzi. Sasa ikitokea hivyo, kuna wakati hata kama wewe huipendi hiyo timu lakini unaiombea Mungu ishinde, ili mambo yawe mazuri, sifa kwa ajili ya Tanzania.
Ndio. KamandaKova, mimi nikushukuru sana, nimefurahi sana, nimefarijika sana. Umetukaribisha vizuri vijana wako kutoka Mpenja TV. Tuna salamu pia kutoka kwa Baraka Mpenja.
Okay, mwambie bwana kile kipaji chake, yani jina lake ni household. Wazungu wanasema ni household.
Baraka Mpenja huyo.
Yani jina lake ni household. Ukisikia household maana yake ni kwamba ni jina kama vile alivyokuwa Kamanda Kova enzi zake nyumbani pale. Ukisikia jeshi la polisi Dar es Salaam, watu wanaitana njoo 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 njoo. Unaona? Wanakuja kuangalia Kova anasemaje.
Kova anasema
Kwa hiyo watu wakisikia Mpenja anatangaza, hata kama ni mpira wa timu gani, siku hiyo wao wanakuwepo. Kwa hiyo sisi tunamfagilia sana. Amejua kukitumia vizuri kipaji chake, na kweli ana kipaji na ni kipenzi cha watu wote wa timu zote. Kwa hiyo mimi nafikiri aendelee kujitahidi na TV yake sisi tutaisupport.
ya Mpenja TV.
Leo Mpenja TV nimeamua niwe nayo hapa kwa sababu ya juhudi za Mpenja mwenyewe Baraka na kumsupport kwamba ni kijana ambaye ameinukia, anajua kutumia vizuri kipaji chake, Sisi wana michezo wote tunampenda.
Ndio.
Kuna maneno yake mengi unayasikia yale.
Macho yako anaona kama mimi.
Kama mimi unapata shida ya nini?
Inauma lakini inabidi.
Wavumilie. Yaani ni maneno ya kimchezo kweli kweli, ya kimpira. Kwa hiyo kila kitu kina raha yake. Hata dance lina maneno yake, hata kizazi kipya kuna maneno yake, lakini katika mpira huyu jamaa anatufaa sana.
Anatufaa sana. Nikushukuru sana, mimi nimefariji. Kamanda Kova, hujamisi kuongea kwenye press hivi kama ukiwa madarakani kipindi kile, hujamisi kuzungumza na Watanzania?
Mimi utaniona niko Simba. Kwa mfano hii mechi kabla ya hii mechi ya Zambia, nadhani clip yangu imetembea sana. Na nilitoa tahadhari kwa timu yangu ya Simba. Unaona? Ile tahadhari imerudiwa mno katika YouTube. Nafikiri umeona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu. Yaani kupotea katika jamii sio rahisi. Unaona? Sio rahisi.
Kuna mechi sasa Disemba.
Yaani kwa sababu wanahabari kwanza wanapenda sana kunihoji mimi. Sasa hivi ninachokifanya napunguza kidogo. Unaona? Kwa sababu saa nyingine ukitokea sana katika media watu wanafikiri labda unatafuta kitu fulani. Lakini kumbe na mimi ni mchango wangu tu. Nataka kutoa mchango kwa Tanzania, wana Simba, wana michezo kama kawaida. Ndio mchango wangu na mimi.
Bila shaka tutakutana tarehe 11 Disemba, tutakutana uwanjani, si ndio?
Siku hiyo nadhani Simba watakuwa na furaha sana. Baada ya mechi kisha, naamini Simba watakuwa na furaha.
Mimi nitakutafuta wa Mpenja TV.
Asante sana. Shukrani sana.
Shukrani sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Suleiman. Mimi naitwa Abdulaziz Shomari Suleiman. Ili jina la Suleiman lipo kwetu bwana.
Sema ni. Basi wewe mimi babako.
Nilikuwa nafanya mahojiano na baba yangu Alhaji Suleiman Kova.
Yeah.
Mpaka wakati mwingine, lakini pia tunadhaminiwa na K4S Security. Usisahau GF Trucks and Equipment Limited na Merere Sportswear. Hawa ndio wadhamini wetu Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni Champion Boy Albert Mringo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz wa Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kwaheri.
Bye.